Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidil bashariyati ومنقذها وهاديها وشفيعها ومشفعها نبينا المصطفى محمد عليه الصلاة والسلام، وهو خير الأنام. ورضي الله تعالى عن أصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. فنحمد الله عز وجل بتوفيقه ومنه وفضله أن جمعنا في هذا المسجد باسمه ووصفه وسمته، ونحن في شهر الله تعالى المحرم، حيث نتدارس في هذا الوقت بمشيئة الله تعالى موضوع الجدال، debate. هذا هو الموضوع الذي نتحدث عنه اليوم. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ni muombezi wetu na yeye ndiye muokozi wetu na yeye ndiye ambaye amefundisha wanadamu wote, si waumini peke yao, bali wanadamu wote wamejifunza mambo yao yote kupitia mwongozo aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na hikma aliyopewa katika sunna. Maudhui yetu kama ilivyotangazwa na kuelekezwa kwamba tutazungumzia masala yanayohusu mijadala, na hili jambo si jambo geni, lakini mara nyingi kawaida maneno mengi hutumika katika mazungumzo ya kawaida, lakini tukileta mazungumzo hayo au maneno hayo katika istilahatin shar'iyya, katika misamiati ya kisheria, tutaona kwamba mara nyingi tunatumia maneno pasipostahiki, au panapostahiki hatutumii kinachostahiki. Wachache, wa qalilu ma hum, ndio mfumo wa Qur'an kwamba wachache ndio wanakuwa miongoni mwa wanaopatia katika mambo mengi. Napiga mfano mmoja niingie katika mada. Tunapozungumzia mfano suala la ushahidi katika jambo, huu ni mfano, sio mada yetu. Ushahidi, mambo ya shahada, evidence, uthibitisho wa jambo. Mara nyingi kwamba watu huwa wanashuhudia, si kwa maana kwamba wao wameshuhudia, isipokuwa wamesikia kwa waliosikia kwa waliosikia mpaka huko kwa aliyeshuhudia. Kwa sababu neno ushahidi mara nyingi tunalitumia katika lugha ya kawaida, nimeshuhudia bwana, kumbe ameona tu, hakushuhudia. Anaweza kuwa ameshuhudia anasema, lakini kumbe kahudhuria tu, hakushuhudia. Na ndo hayo akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika tadhkiratun nasi bi sama'i hadha alqur'ani wa tadabburi bimaanihi wa ma fihi. Akasema Allah mtukufu, ili kuwazindua watu waweze kufahamu Qur'ani na kuzingatia yaliyomo katika almaani walmaqasidi, katika maana za maneno na makusudio ya yale maneno yenyewe. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid, kwamba hakika katika hayo maelezo ya kuhusu ukumbusho wa Qur'an Ndani yake kuna utajo na kuna ukumbusho maalum, lakini si kwa kila anayesikia, bali ni kwa kila anayesikiliza, tena hali ya kuwa wa huwa shahidun, hali ya kuwa ameshuhudia, yupo, kwa maana moyo wake umeshuhudia, upo. Sasa ikiwa moyo haupo, mwili upo katika jambo, ina maana huyo hajashuhudia, hayupo. Hata kama atakuwa yupo anaona, lakini atakuwa hajashuhudia kwa sababu moyo wake haupo. Ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu wale watu ambao wanasikia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutla alayhi, zinasomwa juu yao aya za Mwenyezi Mungu, wayarauna ar-rasula bi ummi a'yunihim, na wanamuona mtume Mwenyezi Mungu kwa macho yao wenyewe, wanaona miujiza yake, lakini juu ya hayo wanakodoa macho kutazama, kumbe hawafahamu chochote, kwa sababu walikuwa ni watu ambao walihudhuria miili yao, nyoyo zao zikawa mbali. Ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun, na utawaona wanakutazama lakini kumbe hawakuoni. Kwa macho anaangalia lakini hayaoni, japokuwa yapo. Sasa nipiga mfano huu katika upande mmoja, twende katika mada. Tunapozungumzia mjadala, haimaanishi kwamba Uislamu umekataza watu kujadiliana. Waljidalu huwa alhiwaru alladhi yatimmu baina at-tarafaini liiqamati alhujaji wad-dalaili walbarahin libayani alhaqi au alhaqiqa. Mjadala maana yake nini? Mjadala ni mazungumzo ambayo yanakuwa baina ya pande mbili, ima watu wawili au makundi mawili na mfano wa hayo. Mazungumzo hayo yanajiri baina ya pande mbili hizo kwa kuthibitisha hoja za kisheria au dalili za kisheria kwa lengo la kuweka wazi haki au hakika ya jambo. Tuko pamoja wazee wangu? Tuko pamoja au nimeshakuacheni kidogo? Ni hoja au mazungumzo ambayo yanajiri baina ya pande mbili au baina ya watu wawili. Mazungumzo hayo yakathibitisha au yakaleta hoja au dalili za kisheria kwa lengo la kubainisha, kuweka wazi haki au hakika katika jambo. Hayo au hiyo ndiyo maana hasa ya neno majadiliano katika asili. Sasa shida inakuja wapi? Shida inakuja kwamba sisi wanadamu namna gani tunapokea jambo hili la majadiliano? Mara nyingi kwamba watu hudhania kwamba majadiliano ni kwamba lazima yeye ashinde katika hoja, lazima aonekane yeye ndiyo ana haki, mwingine ana batil, hafai. Lakini kitu tofauti. Lengo la mujadala ni kuweka hoja wazi au dalili za kisheria wazi kwa lengo la kubainisha haki au hakika ya jambo. Hiyo ndio maana mjadala. Na ndio maana hata kwa wale ambao ni walimu, mfano profession yangu ni mwalimu katika masala haya na masuala ya kisaikolojia, kuna masuala muhimu sana mara nyingi ambayo hutumika kwa walimu, si kwa lengo la kuzusha ugomvi au mizozo baina ya wanafunzi. Wanawekewa kipindi maalum cha kuwa na majadiliano, inatolewa mada maalum au maudhui maalum, kwamba mfano pesa na elimu, pesa na kusoma, kipi bora? Mfano, si kwa lengo kwamba watu wachague pesa ili wazipate au waonekane wao na akili kuliko wanaochagua elimu, haimaanishi hivyo. Au daktari na mwalimu, nani bora zaidi, nani muhimu zaidi? Haimaanishi kwamba mmoja hana ubora zaidi, hapana.
Lengo ni kuleta zile hoja zile ili kubainisha hakika ya jambo, kwamba kipi bora zaidi kwa ule ufahamu. Baada ya kusimamishwa hoja zinaonesha wazi kwamba mambo haya yote ni muhimu, lakini kuna hoja za kuonesha upande mmoja pengine muhimu zaidi au bora zaidi kuliko upande mwingine. Haimaanishi kwamba atakayekuwa hoja zake zimeshindwa ni mtu batili, hana maana. Tunasema haya kwa sababu Uislamu umetuletea utaratibu wa kuwepo mijadala, lakini ikafundisha pia adabu za mijadala na ikaweka mipaka maalum kwamba baadhi ya mambo hufai kujadiliana nayo kwa hali yoyote. Sasa elimu hii bila kusomeshwa, bila kuwekwa wazi vizuri, ndio tunasikia leo kwamba baadhi ya maeneo kijana fulani kazaliwa pala fulani, kasoma, mwisho wa yote sasa anaanza pengine kuanza kuwashambulia wazee wake waliomzaa, kwamba wote hawana maana, yeye anajua zaidi. Anaweza akakufurisha watu, akavuruga hata utaratibu wa amani katika maeneo ya watu, kwa sababu tu wanafikiri mijadala kwamba ni kusema kwamba yeye ndo mwenye haki, waliobakia wote hawana maana. Kumbe sivyo hivyo. Ndani ya Qur'ani tukufu, nikianza na aya aliyosoma msomaji hapa katika ufunguzi, tena hiyo aya muhimu kweli kweli, hiyo si alijuaje huyo au kaambiwa isome hii aya. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sura Al-Ankabut nafikiri 46, wala tujadil ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, kwamba na wala usiwajadili, maki usifanye mjadala, tujadilu, wala usifanye mjadala na watu wa kitabu, ahla alkitabu, manake Mayahudi na Manaswara au Mayahudi na Wakristo kwa lugha nyingine. Anayeambiwa hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa na wala usifanye mjadala na watu wa kitabu illa billati hiya ahsanu, isipokuwa kwa njia ambayo ni nzuri. Mjadala kwa njia ambayo ni nzuri. Billati, watu wa lugha wako hapa, imamu wetu hapa mtu wa lugha sana, kamwaga mashairi hapa, baki na kuna kichwa tu hapa. Kawaida watu wa lugha au watu wa balagha tunaita kwamba hii ni ijaz, kwamba ni ufupisho wa maelezo, ni fani za lugha. Ijaz kwa yamefichwa maneno hapa, ijazu bihadfi kalimati, na kuna ijaz bihadfi jumlati na mengineyo katika aina za ijaz, kwamba pamefupishwa maelezo hapa, pakafichwa neno ambalo linasifiwa kwa sifa maalum. Ikaja kwamba wala tujadil ahla alkitabi illa billati, ikaletwa ism mausul allati hapa, likafichwa neno maalum. Kuna nomino katikati imepita hapa, jina, ay illa bitariqati allati hiya ahsan, kwamba usifanye mjadala na watu wa kitabu isipokuwa kwa njia ambayo ni nzuri. Sasa njia nzuri ni kutukana au kudharau au kuwapigia makelele walioshindwa katika mjadala mfano? Hapana, sivyo. Ndio akasema Allah mtukufu katika kubainisha hiyo njia nzuri ni ipi. Hiyo njia nzuri si ya kila mtu ni kuwa ni nzuri, hapana. Njia nzuri ni ile ambayo ameichagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman ahsanu min Allahi haditha, ni nani mwenye maneno mazuri kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna. Ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Imekuja pale pale kwamba ita lingania ila sabili rabbika, kuwaita watu katika njia ya Mola wako. Kwa kutumia njia gani? Kwanza kabisa bil hikmati, kwa Kwa kutumia hekima. Na katika moja ya masharti makubwa ya mlinganiaji, wacha ufanye majadiliano, huyu mlinganiaji wa kawaida, awe daia, awe imamu, khatibu, muhadhir, atavyoitwa, mahma kana wasfuhu, katika masharti ya mlinganiaji yoyote, msemaji yoyote katika mambo ya watu kwa ujumla, au katika mambo ya hadhara au mijadala, sharti kwanza awe na hekima, sababu ndani ya hekima pia elimu imo. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Hakusema kwamba man yu'tal ilma faqad utiya khairan kathira, hakusema hivyo. Amesema kwamba na atakayepewa hekima basi huyo amepewa khairi nyingi. Anaweza kuwa mtu ana elimu ya kutosha, lakini akakosa hekima, akawa hana maana juu ya elimu aliyokuwa nayo. Na anaweza kuwa mtu ana hekima lakini hakusoma pengine ile elimu tunayojua sisi, labda yule ni profesa fulani, yule mtaalamu fulani, hakufikia kuwa, lakini akajaliwa na Mwenyezi Mungu kupewa hekima. Basi ndani ya hekima kuna elimu. Tunasema katika kanuni, kufupisha maelezo, ni kwamba kullu hikmatin ilm wa laysa kullu ilmin hikmatan, kwamba kila hekima ni elimu, lakini si kila elimu ni hekima. Tunarudi katika mjadala. Kwa hivyo, kwanza kabisa bil hikmati, kwa kutumia hekima. Nini hekima? Hekima wanasema maulama ya kwamba alhikmatu hiya wad'u shay'i fi mawdhi'ihi almunasib, kwa mukhtasari wake kwamba hekima ni kuweka kitu au jambo pahala pake stahiki, kuweka jambo pahala pake stahiki. Kwa hivyo ikiwa mtu amekosea katika jambo mfano, kisha mtu akatumia njia ya kumrekebisha jambo lile kwa kumtukana au kumpiga kwamba ndio aache tabia ile, itakuwa hakufanya hekima. Inawezekana ikawa baadhi ya wakati ni hekima, baadhi ya wakati. Na ndio hayo ambayo tunakuta hata katika swala la malezi, malezi ya watoto. Tunapoteza watoto baadhi ya wakati kwa kudhania kwamba tukiwa wakali sana kupita kiasi watatuheshimu. Kumbe ni tofauti kati ya kuheshimu na kuogopa, vitu tofauti. Anaweza kahofu akatulia, sio kaheshimu, ameogopa ndo akatulia. Akiheshimu atatii hata kama yule mwenye kuheshimiwa hayupo, sababu kafahamu utaratibu, atatekeleza. Na haya ni katika mambo muhimu, hikma. Wakasema baadhi ya maulama kwamba alhikmatu hiya qawlu alhaqi fil mustahiqi fi waqtin mustahiq, kwamba hekima ni kutamka maneno ya haki sahihi kwa mtu mwenye kustahiki na katika pahala na wakati wenye kustahiki. Ukienda msibani, watu wanalia msiba, wamefiliwa na mtu wao wa karibu, ukafika kwambia, bwana samahani sana, hebu nyamaza kidogo bwana, nimekuja na shida, naomba nikopeshe shilingi 200,000 hapo. Itakuwa ni hekima hii kwenda kukopa pesa kwa mtu ambaye amefiliwa, yuko msiba, analia msiba wa ndugu yake, kisha tunakwenda kukopa pesa kwa aliyefiliwa. Itakuwa si hekima hiyo, si hekima, kwa sababu imetumika kauli lakini pahala na wakati si stahiki. Na haya katika njia za da'wa, hasa vijana wetu wa zama zetu, imekuwa sasa mijadala ndiyo fani ambayo wanajivunia watu. Nimemshinda yule bwana, haniwezi bwana, hana lolote yule, kakosea fatha pale bwana, hakusoma nahu yule, hajui lugha yule. Kumbe itakiwa kwamba kama amekosea basi arekebishwe kwa njia ya hekima, kama kakosea, na kama hajui basi aelimishwe kwa kutumia hekima. Kwa hivyo wajadilhum billati, Na mjadiliane na watu ikilazimu kujadiliana, basi billati, kwa njia ambayo hiya ahsanu, ambayo ni nzuri, nayo ni kutumia hekima, maneno yanayostahiki vizuri kwa wakati unaostahiki vizuri. Imamu Shafi'i rahimahullah katika moja mashairi yake katika diwani kwa kizungumza kuwaambia watu katika elimu, akasema: ta'ammadni binushika fi infiradi wajannibni an-nasihata fil jamaa fa inna an-nusha fil jama'ati naw'un min at-tawbikh la arda istima'a wa in khalaftani wa asaita qawli fala tajza' in lam tu'ta ta'a. Anasema nikusudie kunipa nasaha nikiwa peke yangu. Nimekosea jambo, basi niite peke yangu, au nifuate nikiwa peke yangu, niambie mimi kama mimi. Wajannibni nasihata fil jamaa, na uniepushie kabisa kunipa nasaha mbele za watu. Bwana shekhe, bwana jana umesoma jana surati Nasi, jana ulikosea bwana, aibu hii bwana mbele za watu. Kama ndani ya sala sawa, mkumbushe aya, si tumkosoe katika jambo mtu mbele za watu. Wajannibni nasihata fil jamaa, niepushe mbali na kunipa nasaha mbele za watu. Kwa nini? Fabayana al-Imam Shafi'i rahimahullah, akaelezea sababu kwa nini hataki kupewa nasaha mbele za watu. Kwa Imam Shafi'i 1 2 3 hataki hilo. Kwa nini? Anasema fa inna an-nusha fil jama'ati naw'un min at-tawbikhi la ardha istima'a, kwa sababu kumpa mtu nasaha mbele za watu ni aina za kumdogosha na kumdharau mtu, ni kumdharau mtu, kumvunjia heshima yake. Anasema siko radhi kusikiliza. Kisha akasema kwamba wa in khalaftani wa asaita qawli, na ikiwa utanikiuka ukanipa nasaha na ukadharau kauli yangu hii, basi fala tajza' in lam tu'ta ta'a, basi usije ukababaika tena ukataharuki baada ya kuona mimi sikutii katika yale ambayo unaniambia, sikusikilizi. Kwa nini? Kwa sababu umetoa nasaha pahala ambapo si pahala stahiki. Sasa haya yote ni katika mambo ambayo tunatanguliza katika maelezo haya, kwa sababu baadhi ya wakati yanaungana mambo haya, na mijadala hii haiko katika masuala ya dini peke yake tu, bali hata kijamii. Kijamii, ima familia, watu katika mitaa, katika mambo ya kisiasa, katika mambo ya kiuchumi, katika mambo ya namna mbalimbali, mijadala inakuwa imo baadhi ya wakati. Lakini Qur'ani ikaweka wazi kwamba njia ya mjadala kwanza iwe billati hiya ahsan. Turudi katika Qur'ani tena. Allah subhanahu wa ta'ala, sallu ala nabi. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu, yeye binafsi yake alikuwa akisikiliza mijadala ya viumbe wanamwambia yeye jambo. Mijadala ya viumbe vinamwambia yeye jambo fulani, ima kumuomba ashushe hukumu au kumueleza dhana zao, ufahamu wao katika jambo ya Rabbi uko hivi, ufahamu wetu sisi. Jituone kwamba jambo hili lina asili na kuna sura kabisa, sura kamili inaitwa suratul Mujadala au suratul Mujadila, yote sawa sawa, ambayo imeanziwa na kusema baada bismillahir rahmanir rahim, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, kisha watashtaki ila Allah, tujadiluka. Japo mjadala huu hapa manake huyu mwanamke anafanya mjadala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasikiliza mjadala huu ni nani? Mwenyezi Mungu. Qad samia Allahu.
Tukiswali kwamba samia Allahu liman hamida, anasikia anayemuhimidi, anamsikia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, kwa hakika amesikia Mwenyezi Mungu kauli, maneno, maelezo ya mwanamke ambaye anajadiliana na wewe kuhusu mumewe. Mume kamdhalilisha katika kauli, kamtamkia maneno, kajihisi mwanamke amedharaulika. Anamdharau kwa kuwa ameshakuwa mzee tena, ngozi ya mwili ishajikunja, akasahau usichana wa mkewe. Ameona kwamba sasa kishakuwa mtu mzima, akaona kwamba amfananize, amshabihishe mkewe sawa na mama yake mzazi. Mijadala hii, mume katoa kauli mbaya, mke kamudhi, kaenda kwa mtume kushtakia, na Allah kasikia mjadala wa maelezo yale baina ya mama na mtume sallallahu alaihi wasallam. Watashtaki ila Allah, na anashtakia mwanamke huyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema wallahu yasma'u tahawurakuma, na Mwenyezi Mungu anasikia mazungumzo yenu. Mwanzo akasema mijadala, tujadiluka. Kwa hivyo mjadala umekuja kitu mbali, kwa kuwa msemaji mwenye hoja nyingi na maelezo mengi alikuwa ni mmoja, na nataka apewe haki muda ule ule. Niambie ya Rasulullah, mimi ni mkewe tena si mkewe tena, nimeachika sijaachika ya Rasulullah, niambie hivi sasa. Ndio akasema tujadiluka. Alikuwa anajadili hapa ni huyu mmoja zaidi, yule anasikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akamrejesha, akamrejesha, akampuuzilia mbali, kwa subiri kwanza, subiri kwanza, sababu hakupewa maelekezo na Mwenyezi Mungu kwamba aseme hukumu fulani. Na hiyo pia ni katika adabu kubwa sana ya mwanafunzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na adabu hii. Hakusema kwamba nitajaribu kutoa jawabu yoyote hapa kwa kuwa nimeulizwa sana na huyu muulizaji, ambapo leo tuna shida kubwa sana. Mara nyingi hutumia neno nasema kwamba hunaka fawdha fil fatwa, fawdha fil fatwa. Tumekuwa katika jamii zetu kuna fujo katika fatwa, kila mmoja anatoa fatwa. Akiwa anauza dawa anatoa fatwa, anauza vijuzuu anatoa fatwa, yoyote anatoa fatwa, muradi tu kwamba yeye anaitwa shekhe. Kumbe fatwa ni jambo la hatari kweli kweli, fatwa ni jambo gumu kweli kweli, kwa sababu ni kumsemea Mwenyezi Mungu kwa niaba yake. Kwa mukhtasari wake, fatwa ni kumwakilisha Mwenyezi Mungu katika maelezo kwamba hivi ndivyo ambavyo Mungu anataka na ndivyo anavyosema yeye. Je, ikiwa unavotoa fatwa ni kinyume anavyotaka Mwenyezi Mungu, ina maana unamsemea Mwenyezi Mungu uongo na kumzushia lile ambalo hakutaka. Ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, kwamba wala usifanye lile ambalo, usitamke lile ambalo huna ujuzi nalo, usifanye hivyo. Hakika masikio na macho na moyo vyote vitakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini ulisikiliza hicho? Ulitamka hicho kwa sababu gani? Ulifikiria na kupanga na kuamua hicho kwa moyo wako kwa sababu gani, hali kuwa huna elimu nayo? Si bora ungesema kwamba mimi sijui. Mjadala wa mwanzo, tukiacha hiki kisa cha Surat Mujadala, ni mjadala wa mwanzo kabisa baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake. Ni debate. Hawa wanatoa maelezo yao, Mola wao anajibu kwa maelezo yake mbali. Mpaka kufika pahala wakajua kwamba kweli sasa haki hapa anavyosema Mwenyezi Mungu ndivyo haki.